Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Up to now mambo bado ni bila bila. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize up to now hajaandika chochote baada ya tukio ambalo limetokea siku ya jana. Ilikuwa usiku wa kuamkia jana, kumradhi, tarehe 15 ya mwezi Oktoba mwaka 2020 kwenye studio ya Pluto Republic ya kwake S2kizzy, producer mkubwa sana kutoka hapa East Africa. Kozi amehusika kutengeneza hit kubwa sana, sio tu hapa East Africa bali bara zima la Afrika. So ana mchango mkubwa sana kwenye mziki wetu huu wa Afrobeats barani Afrika kote kwa ujumla. Kuna tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia jana tarehe 15, alivamiwa pale na watu ambao walijitambulisha kama watu wa security, watu wa ulinzi shirikishi, na kuanza kufanya uharibifu wa kuvunja vunja vioo, kuvunja vunja baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo pale studio na kupiga baadhi ya watu ambao waliwakuta pale studio. Harmonize hajapost up to now, na Alikiba pia hatujaona akiandika chochote baada ya tukio hilo kutokea na kuwagusa wasanii wengi sana ambao wako katika industry hii ya muziki wa Bongo Flava, hata wale ambao hawako kabisa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava au Afrobeats barani Afrika, hata wale ambao hawako kabisa kwenye sanaa, si waigizaji, lakini wameguswa. Polepole nadhani umemsikia ameguswa na tukio hilo na kuliomba jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa kina na kuwakamata wahusika wote ambao wamehusika na tukio hilo na vitu kama hivyo. So watu wengi sana wameguswa na tukio hilo. Lakini pia Alikiba hajaandika chochote. Kitu ambacho kimewastua watu wengi zaidi ni baada ya kuona RAYVANNY, Vanny Boy, msanii wa muziki kutoka pale Usafini, cause Zombie amehusika kwenye hits zake nyingi sana kama Tetema, Maboko na ngoma nyingine kadha wa kadha, lakini hajaandika chochote up to now kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akiandika utanijuza, ila mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii hajaandika chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mambo hayo kutokea, na watu tumeshindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea, au yeye pamoja na Zombie wana utofauti wa hapa na pale ambao umejitokeza siku za hivi karibuni, au kuna kitu gani hapa kinaendelea, au hajataka kuandika kwenye mitandao lakini amemtumia message WhatsApp na vitu kama hivyo. So hatujui, lakini kama unavyojua wataalamu wa mambo waga tunaona mtu anapoguswa na kitu basi waga hawezi kabisa kuficha hisia zake na asiti kujitokeza hadharani sasa kwenye mitandao ya kijamii na kuandika kile ambacho anajisikia baada ya tukio fulani kutokea. So kwa Rayvanny hali imekuwa tofauti, up to now hajaandika chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukitembelea Instagram page ya Vanny Boy Rayvanny, posti yake ya mwisho ambayo ameiposti ni hizo ambazo unaziona hapo. Hii ilikuwa ni show yake aliyoifanya kwenye mkutano wa kampeni za CCM, lakini pia nikajaribu kuingia kule kwenye Insta story nikihisi huenda atakuwa ameposti kule, lakini nilichokutana nacho ni posti hiyo ya Tetema, ngoma yake ya Tetema ilikuwa imepostiwa na Charts Africa na kuandikwa ujumbe ufuatao: Rayvanny Tetema featuring Diamondplatnumz now has over 17 million plus streams on Spotify. So ilikuwa ni habari inayohusiana na ngoma ya Tetema kufikisha streams zaidi ya milioni 17 kwenye mtandao wa Spotify. Sio kitu kidogo hata kidogo, ni kitu kikubwa kweli kweli. Na ngoma hiyo ya Tetema producer wake ni S2kizzy, lakini hatujaona ameandika chochote kuhusiana na tukio ambalo limemkuta S2kizzy, japo tukio hilo limewagusa watu wengi sana, wale ambao wako kwenye kiwanda cha mziki na wale ambao hawako kabisa kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Diamond Platnumz yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ule ujumbe ambao aliuposti Polepole uliokuwa unasomeka kama ifuatavyo: tumepokea taarifa za kuvamiwa studio S2kizzy ambako wasanii waliokuwa wakijiandaa kurekodi wamepigwa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji, haikubaliki. Tumesema na jeshi la polisi kuchunguza tukio hili, haki ipatikane na kuwachukulia hatua kali wavamizi. Akamaliza kwa kuweka hashtag mziki ni maisha. Ni ujumbe ambao Polepole aliuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, na ujumbe huo ukawapa moyo sana wasanii kuona swala hilo litashughulikiwa vikali na serikali. Huyu ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Diamond Platnumz aliyerepost na kuandika ujumbe ufuatao: asante sana Dr. John Pombe Magufuli, asante sana Polepole, asante serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kuendelea kusimamia haki. Hakika hii ndio Tanzania tuliyokuwa tunaitamani wakati wote.
Pole sana S2kizzy, ila swala lako liko mikono salama sasa. Ni ujumbe ambao Diamond Platnumz, nguli wa muziki barani Afrika, ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sio Diamond Platnumz peke yake aliyeguswa na tukio hilo, lakini pia msanii kama Wolper ambaye ni msanii wa Bongo Movie aliandika ujumbe mmoja mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alisema kwamba kwa hiyo Tanzania imegeuka Nigeria, ushenzi gani huu? Vijana wanapambana kutafuta maisha, kazi hakuna, hata kama mtu umesoma vipi, alafu mtu from nowhere anakuja kuleta ubabe, shame on you. Hata kama mna visasi vyenu huko, maana hatuwezi jua mambo ya hapa na pale wanawake, lakini wae upige watu wote na wae muharibu vitu, alafu utakuja kusikia kuna kesi na vitu vimepita tu. Hapana bana Wolper, swala la S2kizzy liko kwenye mikono salama na jeshi la polisi as you know nchini Tanzania linafanya kazi yake kama kawaida. Kuna baadhi ya watu pengine wanahitaji kusikia sauti kutoka kwa jeshi la polisi nchini Tanzania. Huyu hapa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa ameongelea swala hilo la S2kizzy kuvamiwa na watu hao ambao walijitambulisha kama watu wa ulinzi shirikishi au watu wa security, waliofanya uharibifu mkubwa kwenye studio yake hiyo. Na kama unavyojua gharama za vitu vya studio ni gharama kwelikweli. Mimi na uzoefu navyo kidogo, kitu kidogo tu ambacho hata mkononi hakijai ni gharama kwelikweli. Huyu hapa Lazaro Mambosasa akielezea tukio hilo.
Karibuni ofisini kwangu kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya taarifa kwa umma juu ya jambo hili ambalo mmekuwa mnaniuliza pale studio ambapo vijana wanaojiita wa polisi jamii wamevamia usiku wa kuamkia leo na kuwakamata vijana ambao walikuwa wanaandaa programu ya kufanya recording ambapo wamewashambulia, wamevunja vioo vya ofisi husika, lakini wamefanya vitendo vya kuwadhalilisha. Baada ya kufanya tukio hili wa vijana hao wanaojiita polisi jamii, viongozi wao walikimbia kwenda kuripoti kituo cha polisi Kijitonyama, ambapo taarifa baadaye zilitufikia kwa kuchelewa. Na mara baada ya kufahamu vitendo walivyokuwa wamevifanya na wakawahi kituo cha polisi kujaribu kuwafungulia taarifa vijana hao ambao walikuwa kikazi usiku huo kwa ajili ya kurekodi, kama nilivyosema, nilielekeza kwamba vijana hao waachiwe mara moja, lakini baada ya kuachiwa mara moja, nimeelekeza pia kamanda wa polisi wa Kinondoni kuhakikisha kwamba vijana hao ambao ni wahalifu wanaovisha gwanda la polisi jamii, lakini wasio ripoti kwa afisa mtendaji wa mtaa ambaye kimsingi mwenyekiti wa serikali ya mtaa na afisa wa mtaa ndio wasimamizi wakuu wa polisi jamii. Hawa ni genge la wahuni ambao wamevaa sura hiyo ya kujiita polisi jamii, na kiukweli katika mfumo wa uanzishaji wa vikundi hakuna polisi jamii wanaoweza kufanya kazi peke yao bila kupata baraka za ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, bila kumhusisha polisi kata, lakini bila kuandika kwamba wako kazini ili wakapata baraka ya kutambuliwa. Na kwa sababu hiyo nimeelekeza kwamba msako mkali ufanyike mara moja ili kuhakikisha kwamba wahusika wote 17 ambao walikuwa kwenye kundi hilo wanatiwa mbaroni na kufikishwa kwenye vyombo vya habari. Lakini nimepata maelezo ya awali kwamba tayari ukamataji umeshaanza na kiongozi wao ambaye ndiye alikuwa anaongoza kikundi hicho tayari tunaye mbaroni pale pale Kijitonyama na msako unaendelea. Nitoe onyo kwa watu ambao wanaendelea kujichukulia sheria mkononi au kujivalisha madaraka ambayo hawana au kujipangia kazi ambayo kimsingi kisheria hawanazo na hawatambuliki nazo. Waache mara moja kufanya hivyo. Huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na tunaendelea kufuatilia.
Nadhani umesikiliza vizuri. So swala la S2kizzy liko kwenye mikono salama. Kitu ambacho unatakiwa ukifanya hapo ni kuacha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.